Tunapokwenda katika nyumba za ibada, mara nyingi huwa tunaenda kwa lengo kubwa moja tu, na lengo hilo ni kumuomba Mungu wetu. Lakini je, hivi unafahamu hata katika nyumba hizo za ibada huwa kuna baadhi ya matukio ya kutisha yanayofanikiwa kunaswa maeneo hayo? Sasa katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera katika nyumba hizo za ibada. Jiandae. Katika nyumba za ibada hususan misikitini na makanisani, huwa ni jambo la kawaida kwa watu kuchukua kamera na kuanza kurekodi pindi matukio yanapokuwa yanaendelea eneo hilo. Sasa kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo yeye aliamua aende yeye mwenyewe kanisani huku akiwa anarekodi mazingira ya kanisa hilo. Cha ajabu akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Tazama vizuri. Je, umefanikiwa kuona chochote? Najua wengi mtakuwa hamjaona chochote. Ngoja nikuonyeshe. Tazama. Kwenye video hiyo ya kawaida ni ngumu sana kuona kiumbe hicho ambacho kilipita eneo hilo la madhabahuni, lakini ukibadilisha video hiyo katika mwanga mwingine, na ndipo unafanikiwa kuona kama kulikuwa kuna kivuli ambacho kilikuwa kinapita eneo hilo, na kivuli hicho kilikuwa hakionekani vizuri. Je, kwa mtazamo wako unafikiri ni kivuli cha aina gani hicho? Je, ni jini, ni malaika ama ni kiumbe gani? Video hii hatukujua ilitokea nchi gani, lakini ilionyesha kulikuwa kuna vijana wawili ambao walikuwa wanafunga ndoa, lakini pindi walipokuwa wanafunga ndoa, cha ajabu kamera ya hapo ikafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho kilipita nyuma yao. Tazama. Je, ni nini hichi? Ukiangalia vizuri unamwona kabisa mtu huyu alikuwa hana kidevu pamoja na mdomo wake, vyote hana. Sasa cha kujiuliza, kwa nini wakati wa harusi yeye alikuwa anatoka nje huku akiwa anaonesha alama ya msalaba? Imekuwaje na kwa nini afanye hivyo? Hebu tuambie hapo kwenye comment, unahisi ni nini? Je, ni jini, ni mzimu ama ni mtu tu aliamua kuvuruga utaratibu? Yako matukio mengi ya kutisha yanayonaswa huko makanisani pindi Pope Francis anaposimama jukwaani na kuanza kuwahubiria watu. Mfano wa picha moja ni hii hapa. Picha hii ilizua mijadala mingi sana huko internet, na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba inakuwaje Pope Francis kivuli chake kinaonekana kama kina mapembe. Achana na hiyo, kuna tukio moja la ajabu na lenye kutisha ambalo lilitokea huko Vatican. Pope Francis alikuwa yuko madhabahuni huku akiwahubiria watu. Kuhubiri halikuwa tatizo, lakini tatizo ni eneo lile ambalo alikuwa amekaa, background yake kulikuwa kuna masanamu mengi ya watu waliokuwa wamechongwa, lakini kuna siri nzito ambayo imejificha dhidi ya masanamu hayo.
Kuna kijana mmoja ambaye yeye aliamua kuedit picha hiyo na akawaonyesha watu kuwa eneo hilo sio salama. Yaani kuna wengine waliosema kwamba eneo lile ambalo amesimama ni mlango wa kuzimu. Iko hivi katika picha hiyo, ukikata katikati upande wa kulia wa Pope Francis ukaupeleka ukawa upande wa kushoto, halafu ukaiunga picha hiyo, inatengeneza sura ya ajabu na yenye kutisha yenye mapembe, na ukijaribu kuedit video hiyo inatengeneza pia alama ya nyota, na nyota hiyo kama tunavyofahamu ni alama ya Freemasons. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini? Eneo hilo alilokaa Pope Francis ni salama ama kuna siri nzito ndani yake? Tukio hili lilitokea huko Mexico. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya vijana wawili waliokuwa wanafunga ndoa hapo kanisani, na kameramani kama ilivyo kawaida yake akawa anarekodi watu waliohudhuria hapo kanisani kwenye ndoa hiyo. Alianza kumrekodi mtoto huyo ambaye alikuwa amelala, haikuwa na shida yoyote. Akawa anarekodi na watu wa nyuma kule waliokuwa wamekaa katika siti za mwisho, lakini ukiangalia vizuri katika siti ile ya mwisho kabisa unaona kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amekaa naye kama amevaa shela, lakini mtu huyo alikuwa haonekani vizuri. Kuna baadhi ya watu wao wanaamini kuwa huenda mtu huyo naye alifunga ndoa katika kanisa hilo hilo, lakini alishafariki muda mrefu uliopita. Hiyo ni imani ya watu tu, na kuna wengine wakasema kwamba walishindwa kuelewa ni mtu wa namna gani ama imeeditiwa. Tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria kuhusu video hii. Je, imeeditiwa ama ni jini la kweli? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi tunakukumbusha uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapo yaweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.